Umeshawahi kujiuliza nyakati fulani kwamba kwa nini watu wanakupuuzia? Huenda unaona hata kwamba labda una uwezo fulani, lakini watu wanakupuuzia tu. Majibu yoyote unapata? Basi karibu sana. Leo hii nitaangalia somo hilo kwamba kwa nini watu wanakupuuzia, na naamini kwamba huenda kuna wengi sana wanapitia kwenye njia hii. Basi leo tutayazungumza hapa hapa. Hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne, karibuni sana sana sana. Hakikisha una subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni na usiache kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification. Maana yake nini? Itakusaidia wewe kuweza kupata video kila pale itakapokuwa inatoka, ili uwe katika watu wa kwanza kabisa watakao kuwa wanaitazama kwa mara ya kwanza kabisa pale tu inapokuwa uploaded au pale tu inapokuwa imepandishwa kwenye YouTube. So karibu sana. Na ukitazama video zetu tafadhali sana usiache kugonga like, hiyo itaonyesha kwamba video hii umeipenda, kwa hiyo tunaweza kuendelea kutengeneza masomo mengi zaidi kama hayo. Na pia ukiwa hujapenda chochote, kuna dislike iko pale, unaweza uka dislike, lakini itapendeza sana pia ukishuka kwenye comment useme kwa nini hujapenda kwenye hii video, kwa sababu ukiwa unagonga dislike peke yake bila kusema, ina maana utakuwa utusaidii, kwa maana kwamba tutashindwa kujirekebisha pale ambapo tutakuwa tumekosea sehemu fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana ukasema bana, video zako bana nyeusi sana hazionekani, au bana sauti haisikiki vizuri. Kwa hiyo ni vizuri tukapeana feedback, kwa maana tunajengana, au sio? Mimi nakujenga wewe na wewe unanijenga mimi, linaweza kuwa bora zaidi, then jamii yetu itakuwa bora zaidi wote tukiweza kushikana mikono, tunatengeneza bond ambayo ni very strong. Now leo hii nataka niongelee kwa nini watu wengi wanakupuuza. Huenda huyu ni wewe au huenda ni ndugu yako unayemfahamu au rafiki au mtu yeyote. Basi kivyovyote vile itakavyokuwa, ningependa ujumbe huu ufike, somo hili leo lifike, tulijadili iwe once and for all kwamba kuanzia leo tunahitaji kufanya mabadiliko kwenye maisha yetu, kwa sababu huenda kuishi maisha bora au na mazuri zaidi na yenye mafanikio ndio ndoto ya kila mtu, lakini huku hatuwezi kufika kama tusipochagua au tusipoamua kuanza kuyafanyia kazi maisha yetu wenyewe. Ina maana tunatakiwa tuanze leo, this begins today. So twende jambo la kwanza. Ukiwa una tabia ya kupenda kuomba, kuomba omba kila wakati, yani kila ukikutana na mtu, yani wewe una kitu cha kuomba, tegemea sana watu wataanza taratibu kukukwepa. Yani kwamba kila kukutana bana, bro, da mwanangu, unajua yani, da naona vitu havijulikani. Sasa vipi mwanangu, buku mbili, buku jelo. Bwana, da bro, sasa yani haiwi namna fulani kwamba siku fulani tu mkasalimiana. Yani kama tutasalimiana mara tano, ina maana unakuta huyu mtu mara nne kuna mizinga yani. Afu ile ya tano ndio huwa moja tu, labda kwamba anaona noma kwa sababu ameshapiga mara nne flat. Sasa ukiwa mtu wa namna hii, yani ukiwa mtu mwenye kudemand sana vitu vingi mara nyingi, bana naomba hiki, naomba hiki, naomba hiki. Alafu unakuta pia wewe yani kwanza hujajiweka popote kwamba wewe labda siku moja pia unaweza ukawa msaada wa namna yoyote. Ni rahisi sana mtu yoyote kuanza, hata akikuona kule, bwana yule atakuja kuniletea mizinga. Mtu anatafuta namna ya kukukwepa. Au hata kama yuko ndani hivi unaweza kuja unapiga hodi nini, jamaa hata haitiki wala nini yani. Unagonga unaondoka zako, unajua yupo, kumbe mtu yupo. Then sio kitu kizuri. Ni kitu ambacho unaweza kukirekebisha. Unapokuwa na shida na kuamua kuomba sio tatizo. Unapokuwa na shida, na usifanye kikawa kitu cha mara kwa mara na kila mtu na kila sehemu, kwa sababu pia itakujengea jina baya. Jina baya litaanza kukufuta katika nafasi ambazo labda watu wangeweza kukupa fursa fulani, watu wengine wangeweza kukupatia. Unaanza kuondoka kwenye nafasi hiyo kwa sababu jina lako tayari linaanza kuwa baya sasa. Kwa hiyo chukua hiyo, ni kitu cha muhimu sana na ni kizuri sana kujifunza. Hatupigani vidongo hapa, tunajengana, au sio jamani? Kwa hiyo jambo la kwanza, punguza hiyo. Punguza hiyo, ikibidi iache kabisa hiyo. Maana unaweza kuwezi kuacha mara moja, ila kuna jamaa mmoja alikuwa anaiba sana kuku, kila siku anaiba kuku. Kwa hiyo akakamatwa siku moja, akamwambia bana, wewe inabidi uache tabia, vinginevyo itakuja kukupeleka pabaya. Akasema basi kwa kuwa nimeshazoea, labda nianze sasa hivi at least kwa wiki niwe naiba kuku mmoja, napunguza, afu baadaye yani kwa wiki niwe naiba kuku wawili, afu baadaye nitakuwa naiba kuku mmoja, naenda napunguza punguza. Kwa hiyo basi punguza taratibu taratibu, sawa? Punguza. Ikifika siku fulani unamaliza. Then ni vizuri zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Sababu ya pili ambayo inaweza ikafanya kwamba watu wengi wakaanza kukupuuza, kukukwepa, kukutokupa madili, kukutokushirikisha, kutokukuita kwenye vikao vyao vya msingi, unapenda sana kulalamika. Yaani huenda jambo ni dogo tu, lakini yani mwanangu saa mbona mwanangu yani tumepiga yani kazi yote, lakini ona mwanangu mbona hivi.
Ona babu, yani malalamiko ni mengi. Jamani, haya mambo sio mageni kabisa. Yani unaweza kuwa unaenda na mimi sambamba. Yani sasa hivi kabisa, exactly I know somebody like that. Kwa sababu wapo kila siku, yani kuna mambo mengi ya namna hii. Kuna watu wapo wao wanapenda sana kulalamika, lakini you see, kisaikolojia watu hawa huwa wanaamini kwamba kupitia kulalamika lalamika kwao, yani watamuini mtu labda katika humility, yani kwamba labda huruma wataonewa au itakuwa hivi. Lakini this is life, hakuna mtu anambabysit mtu. Yani watu wengi sasa, yani the hard way, unajua watu wanakupa dry dry stop, naenda sawa. Kama kuna tatizo unaenda nalo sawa, tatizo unasema bwana tatizo fulani liko hivi, lakini usianze kuanza kulalamika lalamika. Yani ukiwa mtu wa malalamiko malalamiko, kwa sababu kwanza maisha ni magumu kwa kila mtu. Hata mtu ambaye ana pesa zake nini, kuna anaye pia ana matatizo yake fulani pia ambayo. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kulalamika sana kuhusu matatizo yako, still sio kitu kizuri. Na usipoangalia haya matatizo ni kama yanaunganisha chain, yani tatizo moja inaweza kukudondosha kwenye tatizo lingine. Mtu wa kulalamika lalamika, unaona rahisi anaweza akadondokea kwenye tatizo la mwanzo akaanza kuwa mtu wa kuombaomba, sawa? Kwa hiyo tengeneza hii vizuri. Tuko hapa ili kujengana, watu wasikupuuze, watu wakupe michongo ili mambo haya mengine yaishe, tujengeane heshima kwenye maisha, sawa sawa. So tuongelee jambo la tatu, kwa nini watu wanakupuuza zaidi. Majivuno, majigambo yasiyokuwa na msingi, kwamba unapoona kwamba labda mawazo yako wewe ni bora zaidi kuliko mawazo ya watu wengine. Wenzio wakichangia kitu fulani, wewe uko tayari kuwa crush, tena vibaya kabisa, tena kwa kudhihaki, yani labda kwa kuonyesha kwamba labda wewe ndio bora sana unafikiria hiki, au labda mawazo yako yachukuliwe labda kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi. Jamani, hata viongozi ambao wanatambua vizuri nafasi zao wanasikiliza mawazo ya watu wengine, sawa sawa. Kwa hiyo jiondoe katika hiyo tabia, yani kwamba usikae kila wakati ukawa unaona kwamba labda wewe mawazo yako wewe ni bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu labda katika cycle hii wewe labda ndio una hela zaidi kuliko watu wengine, kwamba kwa sababu una hela unataka watu wote basi wakusikilize. Trust me. Na ukiona kwamba una watu wengi ambao ni yes men, yes men, wanakusikiliza tu, wanakusikiliza, huenda ni kwa sababu kuna kitu wanakifuata kwako, kwamba kama wewe ndio mwenye pesa katika hilo group, huenda sasa sawa watafanyaje sasa? Unajua labda na wenyewe wako pale kupiga hela, kwa hiyo inabidi wakukubalie ili na wakudanganya na kujaza ujinga wa kutosha, unajisikia vizuri, unaenda nao sawa, lakini utakuja kuona nini maana ya hiyo story siku ukiishiwa au siku ukiwa haupo katika hiyo nafasi ambayo inafanya waunge msululu kukufuatafuata nyuma. So kuwa makini sana, this is life na ni maisha yako mwenyewe na unayaishi mara moja hapa. So tengeneza kitu kizuri hapa. Jambo la nne ambalo linaweza likafanya watu wengi wakakupuuzia ni kwamba wewe hauwasikilizi wengine. Kumbuka jambo lililopita nimesema unaona wewe hoja zako ni bora zaidi. Sawa sawa. Sasa kuna hii ambayo kwamba yani wewe husikilizi hata katika maongezi. Yani unakuta ukiwa unajadili, yani wewe huna muda kusikiliza. Mtu labda kaanza tu, unajua nini kaka? Sikiliza, mimi nataka sikiliza kwanza. Ngoja nikwambie. Unajua mwanangu leo nimekatiza pale. Afu unaweza ukamkatisha mtu ukaingiza hoja ya ajabu kabisa. Afu wewe hoja yako ndio unataka iende. Akijaribu mtu kuongea tu jambo fulani au akijaribu kuchangia unamkatisha, unaanza wewe kuongea. Yani hii ni mbaya sana kwa sababu ni kila mtu anapenda kusikilizwa. Kwa hiyo kuwa mtu wa kusikiliza, kuwa msikilizaji mzuri zaidi. Ukiwa msikilizaji mzuri, watu wengi watakupenda. Kuna wakati mwingine kwenye maisha watu huwa hawataki chochote, si kwamba wanahitaji tu mtu labda ambaye atawasaidia labda fedha au nini. Amini usiamini, asilimia kubwa zaidi kuna watu wengi zaidi wanahitaji tu mtu aweke sikio lake tu, asikilize tu, hata asichangie, hata asiseme chochote, asikilize tu. Kwa hiyo kuwa msikilizaji mzuri, watu hawatakupuuza, wataanza kukuona kwamba wewe ni mmoja wao. Jambo la tano ambalo linaweza likafanya watu wakaanza kukupuuza, wakaanza kukuweka pembeni, hawakushirikishi, ni kwamba yani wewe ni mtu ambaye you are easily offended. Yani ni mtu ambaye hauna dogo, yani kidogo umelipuka, umekasirika, kila saa una hasira, unatukana, mambo kuvutana, nishike mimi, nishike, nitamuumiza, nishike, nishike. Kwa hiyo kuwa makini sana kwamba ukiwa unaonyesha tabia hizi mara kwa mara, sio kwamba watu wote wanakuwa wanapenda bugdha bugdha, mafujo fujo, vurugu nini, mambo mengi kama hayo. Yani mtu ambaye huna dogo, jambo linaweza kuwa dogo ambalo ni la kuisha tu mara moja, lakini wewe unakuta kwamba ugomvi yani jambo dogo unalishikilia, labda tunatoka hapa yani mpaka tunafika Mwanza, yani wewe unaoliongelea tu jambo hilo. Tunafika, tunalala, tunaamka tena unaanza isije kuwa mambo ya jana bwana. Mimi mwenyewe jana sijui nini. Yani unatakiwa uwe mtu mwepesi sana wa kuelewa, lakini usisahau unatakiwa uwe mtu mwepesi sana wa kusamehe. Especially pale mtu anapokuwa amesema, kaka ni radhi ndugu yangu, nilipitiwa, nisamehe tu, wewe ni mshikaji wangu, tuko pamoja bana, hivi na hivi na hivi na hivi. Basi okay bana, yameisha, poa.
Lakini sio yameisha, lakini sawa, mimi si wa kudharaulika tu, wewe unapenda tu kunidharau, ndio maana kwamba sijui nini. Yaani ukiwa mtu wa vijimambo mambo vya namna hiyo, trust me, watu wengi sana wataanza kukupuuza, wataanza kukuweka pembeni. Kwa hiyo hilo jambo ni la muhimu sana. Na jambo la mwisho ambalo linaweza likafanya watu wengi wakawa wanakupuuza wewe ni kwamba huenda na wewe pia unawapuuza wao. Yaani wewe unapuuza watu wengine na majambo yao. Yaani labda wanapokuwa na mambo yao, unao muda, upo nini, lakini wewe hutoi ushirikiano wowote, wewe huwashiki mkono kwa chochote. Kwa hiyo yani unakuwa ni mtu ambaye upo tu pale kwa ajili ya kupata kutoka kwao, lakini wao hawana nafasi ya kupata kutoka kwako. Sawa. Kwa hiyo iwe ni win-win situation. Sawa sawa. Kuna wao benefit kutoka kwao, na lakini kwenye nafasi pia na wao wawe na nafasi ya kubenefit kutoka kwako kwa chochote kile. Naamini kipo kitu kizuri ambacho utakuwa umejifunza kwenye somo la leo. Sawa, pale nilipoteleza unaweza kuniambia kwenye description, kwenye comments, lakini pia kama una chochote cha kuongezea katika somo hili, unaona kwamba bwana Ezden, umeongea mengi, lakini nafikiri jambo hili au mambo haya pia ni muhimu sana tuwaambie watu, pia yanaweza yakaongozana katika listi ya hili somo la leo, basi pia liweke hapo chini ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Hii ni Success Path, tunasema each one teach one. Nigongee like na niachie comment yako hapo chini, niambie kile kitu ambacho unafikiria. Usisahau pia kushare na mtu mwingine. Bye bye.